Hello guys, manze, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Leo wadau, leo hebu kwanza kama ni mgeni make sure umesubscribe. Eh? Na kama pia hujai, yes, kama umekuwa hapa na hujai subscribe, make sure umesubscribe before to proceed. Yes, na nataka tuanze video yetu ya leo. Na wadau iko hivi. Sijui kama nyinyi mnaona chenye mimi naona. According to my will, na tumekuwa tukiwatch video from the start. Wenye wajui video naongelea video ya Kachura. Kachura up to now manzee amepigwa vita ya kutosha. Na kupigwa vita ya kutosha, kumbukeni guys, mkiona hata wakati Kachura aligonjeka, Kachura pia ni binadamu. Hata kama amefanya unyama, amekuwa akitesa watu, wakiua watoto, yes, kuna ile sheria hapa, as in mtu akikubali makosa yake inafaa awekwe ndani. Hapa Kenya, kumbuka serikali sio kama watu wamekusanyika wameamua tunarekebisha hii, hapana. Serikali hawajuangi hiyo. Serikali wanajua hata kama mtu ni mbaya, inafaa wamuokoe akuwe mikononi mwao. Na nikisema hivyo wadau, hebu niambie, ingekuwa mtu anafanya makosa anauawa, ingekuwa ni kitu mbaya kabisa. Sahi tungekuwa unaiba kitu kidogo unauawa. Unafanya makosa kidogo tu unasikia alinyongwa. Sahi hata jela tungekuwa na wasee. Na tunakumbuka vizuri pia these people ni wauaji on the other side. Lakini kiuserikali hawawezi uawa. Hata kuenda aje hawezi uawa. Now, my point was Kachura juzi Kachura alikuwa OC. Alipelekwa nani? DCI Godfrey. Yaani kwangu ilikuwa inanikalia funny. Ilikuwa inanikalia funny. Kachura alianza kukohoa tu kimchezo mchezo pale hivyo. Watu wakafikiria huyu anajifanya. Kumbe Kachura ako serious. Nimemuita ka serious. Kachura ako serious. Kachura kumbe alikuwa anagonjeka na DCI alimpeleka wapi? Alimpeleka OC. Lakini hatungeamini wadau. Unajua hizi najaribu kupitishia tu vitu ambazo zimekuwa funny funny kwa hii nini? Kwa hii mission ya DCI Godfrey. Kachura akakohoa pale. Akakohoa. Watu kwa comment section wakaanza kusema anajaribu kualert wenzake. Kumbe Kachura ako serious anaugua. Sasa leo nimekaa hivi nikafikiria wadau. Unajua tunaweza poteza Kachura tu kimchezo hivyo. Nyinyi mkifikiria anakohoa kualert watu, kumbe Kachura anagonjeka. Leo nimeamua tu kutengeneza video ya zile parts, baadhi ya parts ambazo zilikuwa zimekuwa zikinichekesha mimi kibinafsi. Yes. Alafu kuna ile day ingine Kachura ako kwenye mission na nani? Na DCI Goddy. Alafu Kachura akaambia DCI Kachura akaambia DCI Godfrey, hebu nisaidie tissue. Sasa nao wadau, hii kitu inakaa funny. Yaani Kachura kwa mishoni bali kuna marisasi, Kachura anaitisha nani? DCI Godfrey, nisaidie tissue. Manze huyu boys nini namsumbuanga? Huyu boys nini namsumbuanga surely? Yaani boys amekaa hivi kidogo akaona DCI, it's high time DCI ampatie tissue. Yeah, that was funny for me. Mimi kwangu personally ilikuwa funny. Nyi wadau mliona ikiwa aje? But in real sense, ile wakati Kachura alisema anagonjeka, alipelekwa hospitali, ni ukweli alikuwa anagonjeka. So hapo karibu tu assume na ilikuwa reality Kachura anagonjeka. Wapi ingine anasahau wadau, but hiyo ni baadhi ya vitu ambazo mimi nimekaa nikazifikiria nikaona yenyewe Kachura anapitiaga struggle vitu zingine mbaya. Siku ingine tena Kachura amepigwa akapigwa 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 na DCI Godfrey. Ikafika pahali akaekea DCI Godfrey ati nipige sasa, umezoea kuchapa. Alafu cha kushangaza ni DCI anamchapa na Kachura atoi. Atoi mashavu, anasema aekelewa kabisa. I was like, kwani Kachura ni robot? Yaani Kachura alikuwa amejam yake yote manzee. Yeye ameamua sasa nifanye venye unajisikia. Si unanipigange, hebu nipige sasa. Kachura akatandikwa, akatandikwa, akatandikwa. Lakini asikii. At some point huyu boys hata kama ni gaidi, at some point anaweza fika pahali uone na make sense. Ama ni aje wadau?
Tunajua ni mbaya, lakini at some point huwa anatumekia sense. Kachura the muuaji. Mtu tu sahi hatuwezi kubaliana story zake hata kidogo ni nani? Ni Madam Liz. Au mniambie nisimuite Madam, ni Guide Liz. Lakini at some point manze, unajua maboys wanatumika. Ama boys wanatumika tu vibaya. So at some point mimi nakaanga hivi naanza kuhurumia Kachura. Naona alijiwaste maisha yake. Hebu angalia life ameishi. Kachura ameharibu maisha yake yote. Hebu cheki mama yake. Cheki tu maneno. Yaani Kachura amejiwaste tu kabisa. Lakini sasa siwezi sema. Sometimes mimi nanikalianga comedy. Kachura ni comedian by the way. In real sense Kachura kama angekuwa mhalifu angeenda tafute kazi kwa Churchill Show. Lakini sasa uhalifu wake umeenda hapo kumpoteza, kumweka jela, akae kwa jela. Aya, kuna base fulani Kachura wakiwa na Benten Walizi wako kwa gari. Benten Walizi naye ameamua ni kuongea kizungu. Kachura akaambia Benten, hiyo kizungu utapeleka huko university. Hiyo kizungu ya university utoe hapa. Hapa wewe hakuna kuongea kizungu, wewe ni gaidi. Gaidi inafaa stick kwa Kiswahili, eh? Au sio? So imekuwa ni moments manzee, hata kama saa hii tunaenda tukisahau maneno ya Kachura, kwa sababu wakati Kachura anajifanya mjuaji zaidi ama ni yeye anasema peke yake, DCI wanaenda wakimsahau maneno yake, kwa sababu kumbuka pia yeye ni binadamu, anachoka. In real sense Kachura anachoka. Kachura lakini ametufichulia magaidi wengi. 80% ya magaidi ambao wameshikwa, hiyo ni kazi ya Kachura. Na hapo tuna appreciate Kachura hata kama ni gaidi. Amekuwa disturbing, lakini at long last ameonyeshana mpaka wapi? Mpaka mahali magaidi wamejificha. Na pia the same same Kachura, kumbuka ametuonyesha mahali watoi wako. Yaani amekuwa tu, hata kama ni gaidi amekuwa mtu amecooperate kidogo na ma DCI. Yes, hata saa ikifika wakati wake wa kusafirishwa, tumruhusu tu apumzike salama. Yaani au awe tu salama. Ikifika wakati wake huu wa kupumzika, tunaweza ruhusu sasa apumzike, apumzishwe. Watu wacha tu anyurwe salama, ametusaidia, tumepata watoto, tumepata magaidi. So hata DCI mpumzisheni. Wacha aende apumzike mahali wafu wanapumzikia huko. At least ametusaidia. Juu sasa hatuwezi endeleza kumchokesha hapa duniani na kuna life after death inamgoja huko. Kuna watu wanamgoja huko, kina Zulu wa Murang'a, watu ambao walishapata wale mabeshte zake, magaidi wenzake, wote wanamgoja huko. So it's high time tuachilie Kachura aende apumzike, na yeye ajue huko mahali watu wanapumzikia kuko vipi, kwa sababu tusimforce sana maisha hapa duniani, na ilimkataa. Maisha ilimkataa kuanzia kwa mzazi wake. Kama ilimkataa kuanzia kwa mzazi, kwa nini tumforce? Yes. We are not supposed to force Kachura kwa deal ambazo hazita make. Na hivyo ndio reality wadau. So saa hii tunachokesha tu boys. Saa hii tunamchokesha tu. Aha, kitu ingine ni gani? Hebu mnikumbushe kitu ingine ilifanyika. Kachura alitupeleka base ya wapi? Mahali madamu wake anapatikana. Madamu wake alikuwa anaitwa ule mrasta, ule mwanamke mrasta. Yaani Kachura ametupeleka na amemsaliti, kufika huko anatugeuka. Kachura anasema msinitandikie bibi. Nao tulikuwa tunajiuliza kama Kachura alikuwa anamuulizia, anamhurumia, kwa nini anapeleka DCI huko? So at some point Kachura alituchanganya zaidi. Lakini huyo madamu alifanya nini? Alibleed tu, huyo alikanyuria wadau. Huyo alisonga zaidi. Alisonga. Manze pia best moments ambazo zimekuja zikakuwa worse ni wakati tumekuwa na best moments na DCI Frank, tukamleta mpaka pale kwenye wapi? Kwenye studio. Wakaweza kuongea na watu, kumbe hatukujua hapo mbele nini itaenda kufanyika. But yote ni ya Mungu. Kuna vitu hatuwezi force. Kuna vitu tunakubalingi venziko na kuna vitu tunazikataa. Sasa hii ya Frank itabidi tukubali tu, tulikuwa na yeye pale kwenye studio, akasalimia wadau, akaongea nao. Na guys, hatukujua hapo mbele imemngoja kivipi. Na hivyo ndio Frank alifanya nini, alipigwa ridhi. Lakini tunamuombea Mungu. DCI Goddy alisema anaendelea vizuri na tunazidi kumwombea, tunajua mambo yote itafunguka, mambo itazidi kuwa mzuri. Nao wadau, kuna magaidi wengi sana wamepumzishwa, kuna magaidi hata nikiweza wengine siwezi wakumbuka. Okay, by the way, this mission has been a successful mission. Ni mission ambayo imekuwa na success Kwa sababu at least imekuwa na productivity. At least we can say 70% imekuwa successful. So we are remaining with 30%. Hii 30%, 20% ni ya nani? Madam Guide Liz. 10% ni ya wale watoto ambayo tujui mahali wako. So wadau, tumekuwa na mission ambayo inaelekea kukuwa successful, but we hope so. We hope so yote itakuwa fiti. Sitashika hiyo simu kwanza kama sijamaliza hii video. We hope so yote itakuwa fiti. We hope so yote itakuwa fiti. Yes. So wadau, tupatane next time. Wacha nishike hii simu, tupatane next time hapo live ya usiku. Wadau, have a good day na make sure umesubscribe.